Jamani, naombeni tukiwa tuna shida, tukiwa tuna tatizo lolote linalotusibu, tuwe free kuomba msaada. Watu wengi wanadhani kwamba kuomba msaada ni udhaifu, wanakaa na vitu ambavyo vinaumiza muda mrefu, wanakuwa na shida, iwe ni shida ya kipesa, iwe shida ya kifamilia, kimahusiano, wanakaa na vitu moyoni, vinakuwa vikubwa, vinawapa depression. Muda mwingine wanachukua maamuzi hadi mabaya ambayo yanaathiri afya yao kwa ujumla, afya ya akili na kimwili kwa ujumla. Watu wengi wanajua kuomba msaada ni weakness, ila ni kitu chenye nguvu sana, kwa sababu umejua ni sehemu huwezi ukafanya peke yako au unahitaji mtu akushike mkono. Ukagundua hicho kitu kwamba kwenye hichi kitu siwezi kufanya peke yangu kwa sababu sipo perfect. Kuna mtu mwingine anaweza akakifanya zaidi au kuna mtu mwingine ataweza akanipa mawazo zaidi. Ila weakness inakuja pale ambapo unakuwa unajua kwamba unahitaji msaada, lakini unaogopa outcome, yani unaogopa wengine watakufikiria vipi. Hapo ndo weakness inapoanzia. Unataka uonekane strong kwa kufanya mwenyewe, wakati kuna mtu angeweza kukusaidia na tatizo likawa lingeishia hapo. Kuna watu wengine wamepitia experience ambazo tumepitia na wakatatua. Sisi hapa tumefika kukutana na hiyo experience, tunaogopa kuongea, tunataka kudeal wenyewe, kumbe tunajiumiza. Unakuta mtu alikuwa na uchumi mzuri tu, alikuwa na pesa, tuseme alikuwa tajiri, ameenda kwenye kitu alichokuwa anakifanya akakutana na matatizo, uchumi ukaanza kuporomoka, akashuka akashuka chini, akashuka chini. Imefikia hatua anahitaji kuomba msaada, lakini anashindwa kuomba msaada, kusema bana, kwa status ambayo nimeshajiwekea, kwa pesa ambazo nilikuwa nishazitengeneza, sasa hivi nikianza kuombaomba ni aibu kwangu. Fulani unakuta fulani ana issue yake, anaweza kumsaidia kitu au anaweza kumpa task ya kufanya. Mimi siwezi nikamfanyia kazi mtu, nimeshapata kipato kikubwa sana huko nyuma, nitadharaulika. Anaacha, anazidi kuwa chini, anazidi kudidimia. Wakati ilikuwa inatakiwa apate msaada kidogo, arudi kwenye form aliyokuwa nayo. Wewe unahisi nani atakuwa na story nzuri kati ya ambaye alikuwa na pesa akaanguka akabaki chini kisa anaogopa kuomba msaada, au aliyeanguka akaomba msaada akaonekana ni mjinga, ila baadaye akarudi kama mwanzoni, akatengeneza pia ngome, akatengeneza kipato, akatengeneza umiliki tena? Ni nani atakuwa na stori nzuri? Mwenye stori nzuri ni yule ambaye ameanguka, kakubali kuomba msaada, kasaidiwa, akasimama tena. Hiyo ni stori ambayo inampa mtu nguvu na itafundisha watu kwamba kuanguka kupo na kusimama tena kupo. Kwa hiyo kuwa mfano, omba msaada, utasaidiwa, utasimama tena. Tusijiumize, tusife ndani yetu. Kuna stori ya jamaa fulani alikuwa anafanya kazi mgahawani Marekani. Kafanya kazi kwa miaka 17, ila alifukuzwa kazi siku ya Christmas kwa sababu alienda kazini, alikuwa manager, alienda kazini ila mkuu wa kampuni alishindwa kuwalipa hela ya kufidishia kwa sababu watu waliacha familia zao nyumbani. Sasa kitendo cha kupambania hicho kitu kupata hiyo pesa ya siku hiyo yenyewe, kwa sababu walikuwa hawatakiwi kuwa kazini, bosi alimfukuza kazi. Alipomfukuza kazi akawa na stress, atafanya nini? Kwa alichokifanya akawasha TikTok, akaongea kwamba nimefukuzwa kazi hivi na hivi, akataja hadi na kampuni, sijui maisha yangu yanaendelea vipi na mtoto na nini, akataja kila kitu ambacho kinamsibu, kinachompa stress, kinachompa depression. Video ikaenda viral, viewers millions ndani ya siku 3 tu, viewers millions of viewers, likes millions of likes, comments like, yani like comments like kadhaa. Kila mtu send me your email, kuna job opportunity. Kila mtu I'm sorry for what happened, takupa nini, ninaanzisha restaurant, unaweza ukaja ukawa chef mkuu, ninafanya kitu fulani ndio Una ndoto ya kumiliki restaurant mwenyewe na ndoto njoo tuweke ubia. Umeona opportunities zilikuja, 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 ila ni baada ya kufanyaje, ya kuongea tatizo linalomsibu. Kwa hiyo muda mwingine tunaweza tukawa tuna matatizo, tusiogope kuyaongea. Tuyaongee, kuna watu wa kutusaidia, kuna watu wa karibu watatusaidia. Tusipende kufa ndani yetu. Muda tunakuwa wazima physical, lakini ndani tunakuwa tumekufa kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunaviwaza, kuna vitu vingi tunashindwa kuvihandle peke yetu. Tunahitaji watu waje watupe uzima ndani yetu. Kwa hiyo jamani, tusiogope kuomba msaada. Tuombe msaada pale inapotubidi. I'm out.